Alexander.
Ni wewe huyo unapiga honi na uoga hivyo?
Hapana, huku ni kwa wenyewe.
Kwa wenyewe ni kwangu. Piga hiyo honi kwanza. Piga honi.
Nipike hodi.
Piga, piga nisikie.
Wewe Alexander wewe.
Finya, finya, finya hiyo kitu. Yes. Ndio nijue umejaajaa. Unajua?
Alexander wewe.
Unajua saa ile niliona wewe wakati tukiongea.
Ndio.
Yes.
Hapa pamenichanganya kitoko bwana.
Yes. Umechanganyikiwa eh?
Alafu si unajua hiyo nini hiyo barabara vile inakaa.
Ah, yes. Kwanza kula mkono.
Yes.
Ah, wewe ngoja.
Salama sana ndugu yangu. Salama sana.
Ah, sasa hata ndio
Ndio. Sasa mimi nimekuletea hii mali kwanza uangalie, alafu
hata hii ni kama ng'ombe. Hii ni ng'ombe tu lakini ni kuosha hujaosha eh?
Yes. Ni fumbi tu, si unajua, sorry.
Nataka kuangalia angalia hii inafunguka.
Inafunguka kila kitu iko, hata music iko. Nilikwambia hii nako sawa.
Ah! Sasa mambo yote hii inaitwa seven seater.
Kabisa. Hapa
Hii si ndio?
hii hapana 7 seater.
Hii ni oh, hii inaitwa aje?
Hii inaitwa 5 nini?
Five seater, five seater, capacity yake.
5 seater, si ndio? Yes.
Tuangalie inaweza kuwa.
Hakuna kitu kingine ndani, siwezi wacha kitu kingine ndani.
Unajua hii kitu hauwezi kusema tu ati huwezi angalia. Okay, hii maneno yote ni ya gari moja.
Si ndio? Si unajua kali itakangi mchezo.
Okay.
Kabisa ndugu yangu.
Kwa hivyo hii ndio hii logbook
Yes, hiyo ndio log, si long book, log book.
na namba yake ni inafanana ehe.
Yes. Iko tu hapo imeandikwa tu hapo.
Alafu hii ingine sawa sawa, haina shida.
Yes. Agreement. Hapo utaweka kitole na hapa uweke
Siweki kidole nitaandika.
hapa hapa hivi hapa na hapa hapa hivi na hapa chini ndio utaweka ndio.
Sawa sawa. Unajua sawa sawa pole. Unajua kuna hiko kitu, unajua nikifungua boot lazima nimekumbuka. Hebu fungua hapa. Fungua hapa.
Hapa iko sawa mzee.
Ah.
Alphonse Makoha Makacha,
Ndio.
Tikia mheshimiwa.
Ndio mheshimiwa.
wewe ni nini mbaya?
Ana kuchitengeneza tu, nilikuwa nimepomoka kidogo mheshimiwa.
Unaweza kutoa mikono mfukoni na usimame wima, tengeneza nguo.
Ndio mheshimiwa. Nimetengeneza. Nilikuwa mimi ndio Alphonse Makacha Tatu Makoha.
Wewe ndio Alphonse Makoha Makacha, unashtakiwa na mashtaka mawili. Shtaka la kwanza unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 5 mwezi uliopita mwaka huu ulimuuzia Bwana Alexander Josephat bima ya gari ambalo lilikuwa ni gari lako na ukijua ya kwamba ni makosa kufanya hivyo. Shtaka la pili vile vile unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 5 mwezi uliopita mwaka huu ulipokea pesa kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa kampuni ya Bima Bora Insurance Company na ukijua ya kwamba ulikuwa umeuza gari hilo.
Yes.
Unakubali mashtaka yote mawili ama bado unakataa?
Mimi kusema ukweli mheshimiwa nakataa, mimi sichausia mtu bima yoyote mheshimiwa.
Sikukwambia mambo ya kuuza nini, nimekusomea mashtaka yote mawili, useme unakubali ama bado unakataa vile ulikataa.
Basi itabidi tu nikatae, nakataa.
Haitabidi, hii ni wewe mwenyewe.
Basi nakataa.
Kiongozi wa mashtaka, tunao mashahidi.
Yes.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka uko tayari kuendelea na kesi hii, na ikiwa kuna shahidi yuko hapa ndani, namuomba atoke nje tafadhali.
Wewe ni wa dini gani?
Lazima niseme dini eh? Okay, tuseme kanisa.
Tuseme ama ni wewe ni wa kanisa?
Tuseme tu.
Mkristo. Sawa, majina yako unaitwa nani?
Unajuaje? Mimi naitwanga Alexander Josephat.
Alexander Josephat. Sawa, inua Biblia na sawa, inua hii Biblia na urudie haya maneno yale nitakwambia.
Josephat ni ya kubasitwa. Maneno gani?
Inua kabisa.
Wewe mwenyewe. Okay.
Sema mimi
Sema mimi
Alexander Josephat.
ndio Alexander.
Sawa, rudia vile nakwambia.
Mimi Alexander Josephat Lemedi Musirikon.
Na hapa ya kwamba, sema na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema mbele ya koti hii ni ya ukweli.
Alafu na hapa ya kwamba maana nitasema bila ya koti hii na ukweli na ile nimeshasema.
Ukweli mtupu.
Ukweli tufu tufu.
Mungu nisaidie.
Mungu nisalamie na nisaidie, nisaidie, nisaidie.
Nisaidie.
Majina yao kamili unaitwa nani?
Tena naitwanga Alexander Josephat Olemedi Musirikon na
Ndiyo mzee. Na unaishi wapi na umetoka wapi?
kwa kwetu Kajiado County.
Kajiado County. Sehemu inaitwa namna gani?
Kwa Losios. Ukifika mbele unaona Kiserian na hata huko, lakini ni mahali mingi mingi. Tuna mama kwa sababu ya kiangazi, kutegemea na kiangazi. Lakini sana sana mimi niko fuata ya Kiserian.
Kwa hivyo wewe ni mfugaji.
Na kafanya kazi na ng'ombe.
Kwa hivyo ni mfugaji. Mzee, unaweza kuelezea koti kitu gani tokea kulingana na hii kesi?
Taweza kueleza wewe hii kesi kulingana na hii koti.
Ndio.
Sasa gari yangu mimi ameenda kununua gari kwa mzee mmoja anaitwa Makoa.
Ndio. Makohoa.
Hata alikuwa amenieleza ataniuzia gari.
Mimi utaniita namna gani?
Ndio.
Mimi ameenda imeona gari na ni mtu ambaye nimeona ni mtu ya biashara biashara, saa ingine anaburuka buruka, ni mtu ambaye alafu anyamazi sana, lazima umjue.
Ndio.
Hii mtu akaniambia naweza kuuzia wewe gari station Agon.
Station wagon.
Naweza kubeba hata box ya nyama. Vile alikuwa ameona biashara yangu.
Ndio.
Nikaniambia nitakuletea uone. Nikaona gari yenyewe ni mzuri. Na tukakubaliana nikanunua gari. Hii
Alikuuzia gari kiasi cha pesa ngapi?
670,000.
670,000.
70,000.
Ndio.
Wakati tunahusiana nilichunguza kila kitu na nikafika ile mahali inaitwa insurance policy.
Kwa insurance.
Kwa policy ile nawekwa kwa ice cream, kwa ice cream ya gari.
Ndio. Kwa kioo. Ndio, eh? Windscreen, hapana ice
Hii inawekwa kwa hapa ya gari hapa.
windscreen. Ndio.
Unaona mbele.
Ndio.
Kwa unaona hapa dashboard kwa hapa. Umeona hapo?
Endelea mzee.
Na ile polisi napenda kuona.
Ndio.
Nikaona nikamuuliza na sasa hii maneno tu, akaniambia hata hii kitu nilikata juzi juzi, hata nimetumia tu mwezi 3, wewe ataweza endelea nayo. Nikamwambia sasa unajua si mtu unaenda kukata yake. Akaniambia hapana, kitu ya ni hii kama mpya, kama umetumia mwezi 3 sio ingine unaendelea, labda tuongee ongee ki wanaume ki. Sasa tukakaa hapo. Kwa hiyo hiyo gari akaniambia hii kitu alinunua insurance ya hiyo gari 55,000.
Ndio.
55,000. Na kwa sababu ametumia kama mwezi 3 hata haiko imemalizika, kaniambia nitahusia wewe, badala uende kwa kampuni tena kutafuta, ninakuanga process. Na yenyewe na hii sengine inakuanga process na hauna ile time ya kwenda kutafuta.
Ndio.
Tukakubali, nikapatia yeye cash.
Alikubali umpatie pesa ngapi?
Boti.
Eh?
Boti.
Mzee.
Boti.
Eh?
Boti. Boti thousand. Boti.
40.
Boti, yani ukihesabu 7, 38, 39, boti hapo. Boti 1, boti 2, lakini hatujafika boti 1, ilikuwa boti 1000.
Kwa hivyo hiyo insurance.
Cash hata ilikuwa nayo mimi kwa mfuko.
Na baadaye baada ya kununua gari na kuuzia insurance kulitokea kitu gani?
Kiliumana.
Unamaanisha kitu gani mzee unaposema kwamba kiliumana? Eleza mahakama vizuri iweze kuelewa.
Si ukuja basi, kuja nikueleze.
Ndio, endelea.
Hii gari mimi kwa bahati mbaya unaona ikienda fandi ya Isinya.
Ndio.
Yuko mahali nikuta photon. Photon hii shimo ya katikati ya barabara. Photon kujaribu kwenda hii gari naenda kando ya barabara na pinduka, ilikuwa na hii vitu natoa kama balloon kwa gari. Ilisuia mimi bado umia, iligongwa tu kidogo lakini ilipona.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo gari nakuwa na shida, naenda na polisi nachukua na ikaelezwa sasa chukua first track, half track. Peleka kwa insurance. Sasa nikatoa ile karatasi ya insurance, nikaenda mpaka imeandikwa Bima Bora Insurance Company Limited.
Ndio.
Nikaenda hapo kueleza hawa mimi nimepata accident na hata ndio barua ya polisi kila kitu. Wakaniambia katika makitabu ya hiyo insurance haiko jina yangu.
Ndio, iko na jina ya nani?
Alphonse Makoa ndio mwenyewe.
Ndio.
Nikamwambia gari ni yangu. Wanasema hakina shida, gari ni yako lakini insurance si yako. Kauliza tuende aje sasa? Wakasema enda iite hii mtu. Uko na namba yake?
Ndio.
Nikaenda kwa Makoa. Makoa hakuogopa, akakuja akaniambia sawa, acha nikushughulikie. Mjamaa akaenda hiyo kampuni. Wakaongea, mimi nangoja anieleza kesho. Hapatikani. Kumbe walimaliza akalipwa ati kwa sababu insurance ni yake. Alienda kusema ati gari hata ni sijui ni yeye alipata accident kwa sababu sasa jina anasema kwa insurance ni yake, alilipwa. Yeye anapatiwa pesa.
Na wewe
Hakuna na kwa na raito. Sasa mimi naenda kuuliza, naambiwa hapana, tulilipa mwenye insurance yake. Sasa nikaona iko Kiswahili hapo.
na baada ya kuona kwamba ulikuwa unasumbuliwa, uliamua kwenda wapi sasa?
Sasa mimi kwanza nikaona iko shida hapo. Nikakimbia kwa hii kampuni nyingine kwa sababu nilikuwa nimepeleka rafiki yangu mwingine naitwa Hai Har He.
IRA.
Naitwa Hai Har He.
IRA.
Hai Har He.
IRA.
Tunafanana. Nasema au unasema sasa tutachita hapo mzee. Si ni ile kampuni ya kuchunguza kama yuko na shida ya kesi ya insurance.
Endelea, ndio. Ndio.
Nikaenda nikaeleza hawa, wakaniambia hapa iko maneno. Sasa wakaeleza polisi wachunguze. Alafu sawa wakaenda kwa hiyo bima bora. Ikaenda ikasemekana sasa mimi kwanza hii mtu yuko makosa. Kwa niusia hiyo bima yake hiyo insurance ni makosa.
Ndio.
Alafu vile vile kuchukua hiyo pesa kujipatia yeye mwenyewe kwa sababu amepitia kwa njia ambayo haueleweki. Sasa
Na huyo mtu yuko wapi?
moto gani?
Huyo ambaye alikuuzia gari na kuuzia pamoja na insurance. Yuko wapi?
Umuoni?
Mzee, nakuuliza iko wapi?
Yule. Nilijua hapo. Wewe ulikuwa unajua?
Nyaa tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Nauliza wewe unajua?
Mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Niko na swali. Mimi ni mtu wa insurance.
Wewe si mtu ya insurance.
Very good. Kuna mahali nimekuhusia insurance?
Eh.
Kuna mahali nilikuhusia?
Uliniusia ya ile gari nilinunua.
Mimi nikakuhusia nini insurance?
Ndio.
Na sasa nikieleza hii mahakama, wewe unaenda kuclaim pesa ambayo sio yako.
Ile ilikuwa.
Kwa nini unaenda kuclaim pesa ambayo sio yako kwa insurance? Why?
Wewe ndio naenda kuclaim ile pesa si yako. Insurance.
No, insurance ni yako.
Sasa ukipeleka hivi unajua sasa hapo.
Ndio nakuuliza. Yes, nakwambia.
Na wewe ukiulizwa swali jibu.
Come baby, come, come. I can see you. Niko na wewe hapa. Sikutanganyi.
Wewe mzee,
Ndio.
Tunamwambia nini?
mpatie nafasi kwanza.
Ndio namwambia come baby, come. Niko na wewe hapa. Believe me. Yes, usinione hivi.
We mzee, simama.
Na Mr.
Nini unainama inama hapo?
Cheza na mimi wewe. Sasa unajua imekuwa ngumu hapo kwa sababu insurance
Ha?
Haijakuwa ngumu, jibu swali vile unaulizwa.
Jibu swali.
Insurance ilikuwa yako.
Yes.
yake.
Basi.
Ukitaka mambo yote ya insurance, enda kwa ofisi ya IRA wakuweze kuchambulia kila kitu uweze kuelewa na hawalipishi chochote.
Nishangaa huyu. Si mtu wa kuchezea. Yes.
Unalipua nini?
Eh?
Umelipua nini?
No, unajua ni yeye achielewi vile anafanya mheshimiwa.
Ule mtu ambaye uliwahi kumshika kwa kuuza insurance na kwenda kuchukua pesa ya bima ridhaa, yuko wapi?
Abaiki hapa ndio mbele ya mahakama.
Naya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Una swali kwa huyu shahidi?
Niko na swali kwako. Askari.
Eke hapa.
Kuna mahali umeniona mahali?
Wakati nilikushika.
Wakati ulinishika. Wewe ulitumwa tu kucha unishike na hukujua ni nani unashika.
Si hakuna wakati ningekuja nikushike kabla nifanye uchunguzi wangu.
Very good. Kuna mahali nilikuhusia insurance?
Hakuna mahali mniuzia insurance.
Very nice. Kuna mahali nilikuhusia kali?
Hapai mrume hakuna mahali mniuzia ngari.
Thank you very much. You can walk out, please. Kama hutaki maneno, toka tu nje polepole.
We? Mzee, kwani wewe ni nini tena imekuingia?
Unanikuza hapa kwani ni kwako?
Ndio namwambia.
Kwa nini unashtua shtua watu hapa?
Kama kusema ukweli sijamuhusia kali, sijamuhusia insurance, anafanya nini hapa?
Si wewe kazi yako kumwambia toke. Hiyo si kazi yako. Ukimaliza maswali sema umemaliza maswali.
Sina swali lingine kwako, manake utachueka tu pingo za pule, ndugu yangu. Come slowly.
Ala.
Ni kweli mama, ni kweli.
What's your name?
My name is Dr. Idikoko Ofweneke.
Okay, lift up this Bible and repeat after me.
It is okay, you can lift it up for me.
No, you have to repeat it to lift up yourself.
I doubt if you're married. Eh?
Say I, Dr.
I, Dr.
Idikoko Ofweneke,
Idikoko Ofweneke, I do swear that
do swear that the evidence I give before this honorable court
the evidence I will give in front of this honorable court, you think I'll come all the way to come and lie?
is true. It's true.
Oh, it is true.
And nothing but the truth.
Of course, nothing but the truth, oh.
So help me God.
God, of course, will help me, eh? Yeah, of course, he will help me.
Inform the court your full names.
My full names are Dr. Idikoko Ofweneke.
Where do you work?
I work at a Bima Bora Insurance Company, sir.
Aza.
I am the claims manager.
Do you remember the 5th of last month? 5th of last month?
Mm-hmm.
What happened?
A human being, sorry, a man walked inside my office, and he was coming to claim his compensation because apparently the man had been involved in an accident.
Yes. Yeah.
And as usual, we take your name, we look at the records. If you find your name in the records, we compensate you for the accident.
Yes.
But Augusta, when we went through our records, the name of this man was not existing. But when you looked at the number plate of the car, it was written under someone else's name, who was also our client, a man called by the name Alphonse Mahoho. Mahoho.
Mm-hmm.
That is the name. So we explained to this man, and apparently from the story I understood, this man that had came to lay claim, apparently he had bought the car from someone else, but he didn't bother to change the insurance to be written under his name. He was still using the other person's name where he bought the car.
Mm-hmm.
So we told him from there we cannot help him. The only way we can compensate him is for him to go and bring the other human being for us to give him the money, because it is his name that was in the record, sir.
Then?
So from there, I